Mmoja amefariki dunia baada ya kuzama baharini maeneo ya Malindi, mkoa wa Mjini Unguja. Tukio hilo limetokea Jumapili ya tarehe 2 majira saa 11 na dakika 22 jioni, wakati mtu huyo anayejulikana kwa jina la Ali Abdullah mwenye umri wa miaka 35 mkaazi wa Kwarara alipozama baharini wakati alipokuwa katika uchuuzi wa samaki. Kikosi cha zimamoto na uokozi kitengo cha uzamiaji kimefika eneo la tukio mara tu baada ya kupata taarifa na kufanikiwa kumwopoa mtu huyo. Tarehe 3 mwezi wa pili 2025 saa 12:57 asubuhi na kumfikisha hospitali ya Mnazi Mmoja kwa uchunguzi zaidi. Eleza juu ya tukio hilo, mkuu wa kitengo cha uzamiaji Mrakibu Muhammad Idaraus Muhammad amesema.
Muda huo tumefika sasa hivi asubuhi, tumefanya maokozi na tumefanikiwa kuokoa mwili, na kwa muda huu tumefikia tunaelekea hospitali kwa uchunguzi zaidi. Wito wangu kwa wananchi, tunatakiwa tuwe makini wakati tunafanya shughuli zetu katika ukanda wa bahari ama baharini kwenyewe ama kwenye mito.
Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi amesema wamempokea mtu huyo na kuthibitisha kuwa amefariki dunia.
Mnazi Mmoja. Na leo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025 mnamo majira ya saa 1:35 asubuhi ulipokelewa mwili wa marehemu ametambulika kwa jina la Ali Abdalla, miaka 35, mkazi wa Kwarara. Huyu marehemu inasemekana kwamba alizama katika bahari ya Malindi. Ameletwa hapa na kikosi cha zimamoto na uokozi wakishirikiana na jeshi la polisi. Mwili wake sasa hivi unafanyiwa uchunguzi. Baada ya marehemu kufanyiwa uchunguzi, imethibitika kuwa kweli amefariki na ameshakabidhiwa kwa ndugu zake kuendelea taratibu za mazishi.
Nao mashuhuda ya tukio hilo wakieleza zaidi juu ya ilivyotokezea.
Kiukweli ilikuwa ni jana mida saa kwanza saa 6 saa 7 tukio hili ndio limetokea. Kuna samaki walikuwa wamemwagika kidogo, ibidi jamaa ule kama kuwafuata, lakini kuogelea ni kazi. Kwa hiyo ndo riziki ilikuwa ishafika na muda wake ulikuwa ushafika, ndo Allah akachukua amana zake, ndo kama vile. Kwa hiyo wenye uogeleaji ni kazi. Kwa hiyo pale tunahitaji watu ambao kwamba wanaweza kuogelea. Wale kwa hawezi kuogelea kwenye maji wasiingie, sababu akiingia kwenye maji inakuwa ni tatizo. Ndo kama vile mtu anaweza kaingia kwenye maji akizama hawezi kuogelea, linakuwa ni tatizo. Na ukizama kama hujui kuogelea unaenda chini moja kwa moja.
Jana hapa mida za jioni jioni, kwa bahati ilikuja fiber hapo, akachukua fiber akaenda akapiga piga misere pale, mwenyewe yuko sokoni huku. Baada ya kurudi mwenyewe akachukia sana kile kitendo. Kufika hapo akapiga piga makofi mawili, jamaa alikuwa na samaki wake mkononi, kapandisha juu hapo, samaki akamdondoka ile, kumdondoka ile ikabidi samaki wangu, ikabidi kapige kacho wafuate. Badala ya kuwafuata kaenda mara ya kwanza karudi juu, da sijamuona, ikabidi arudi tena chini yani. Kurudi tena chini mara ya kwanza kaja katokeza nywele, mara ya pili kaenda tena, mara tatu ndo hajarudi tena.
Nikiripoti Haji Hamis,